بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tunaendelea kuyapitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna durusu mambo ya Mwenyezi Mungu, kuangalia Mwenyezi Mungu anatuambia nini, anatuamrisha tufanye nini, anatukataza tusifanye nini, au anatusimulia nini katika wenzetu waliotutangulia katika mitume wao wali namna gani. Katika sura hii, Suratu Adh-Dhariyat, ambayo ni miongoni mwa sura za Makka ambazo sana sana zinazungumzia juu ya imani ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Inazungumzia sana habari za Kiyama, lakini vile vile inazungumzia marejeo ya watu waovu na marejeo ya watu wema. Yote mawili kama ilivyo kawaida ya Qur'ani, ikizungumzia adhabu itazungumzia pepo, izungumzia moto itazungumzia pepo, ikizungumzia pepo itazungumzia na moto, ikizungumzia watu waovu itazungumzia na watu wema. Hivyo hivyo, hii ndiyo kanuni na kawaida ya Qur'ani. Tulisoma mwanzoni Mwenyezi Mungu akiapia vitu alivyoviumba. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa vitu alivyoviumba. Na ukiona Mwenyezi Mungu ameapia jambo, elewa kwamba jambo hilo ni jambo kubwa. Sasa ameapia upepo unaopeperusha vitu mbalimbali. Inapeperusha majani, inapeperusha vumbi, inapeperusha vitu mbalimbali. Na tumeona upepo, kuna upepo wa kheri na upepo wa shari. Lakini hapa anazungumzia upepo ambao unasambaza mawingu ambayo yana riziki ya viumbe wake, ambayo ni mvua.
Na akaapia malaika ambao wanashughulika na idara mbalimbali katika idara zake, na hasa wanaoshughulika na idara za riziki za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaapa na kwa upepo ambao unazipeleka merikebu baharini kwa upole sana, lakini akitaka Mwenyezi Mungu anageuza pepo zinakuwa za kuleta madhara. Lakini hapa alikuwa akituelezea habari za pepo hizo. Sasa Mwenyezi Mungu akiapa lazima huku ataeleza kwa nini ameapa kwa vitu hivi ambavyo tunaviona na tusivyoviona. Ni kwa sababu ya kuthibitisha kuwako kwa malipo siku ya Kiyama. Hili ndilo lilikuwa kubwa. Maana kama Mwenyezi Mungu ameumba vitu hivi ambavyo amevitaja hapa, kwa hiyo hashindwi Mwenyezi Mungu kuwarudisha, atawarudisha na kiyama kitakuwako na mtalipwa. Wa inna dina innama tu'aduna la sadiqun. Hii ndilo jibu la viapo. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa vitu vyake alivyoviumba, kwa faida ya vitu hivyo, kwa jamii au kwa viumbe vyake. Lakini anachotaka kuthibitisha ni kusema kwamba innama tu'aduna la sadiqun, hakika mnayoahidiwa yote anayokuahidini Mwenyezi Mungu, basi muelewe kwamba ni ahadi ya kweli. Mwenyezi Mungu hana ahadi ya ulaghai, hapana. Na kwamba mnayoahidiwa kwamba kuna thawabu, kuna malipo siku ya Kiyama, la waqi'un, nayo yatakuwa. Kwa hiyo msikae mnakuwa na mashaka juu ya kufufuliwa, juu ya kulipwa, juu ya kuhesabiwa, juu ya kwenda motoni, juu ya kwenda peponi. Yote haya anayoyasema Mwenyezi Mungu la sadiqun, wallahi ni ya kweli. Nabidi tuamini, na sisi Mwenyezi Mungu ametusaidia tukawa ni wenye kuamini imani hiyo ya kuamini yaumul akhir, yaumul wa bil yaumil akhir, kuamini siku ya Kiyama. Akaapa tena Mwenyezi Mungu akaziapia mbingu zake, wasamai dhati lhubuki. Mwenyezi Mungu ameeleza tena kwamba naapa kwa mawingu ambayo yanabeba, yani mbingu ambayo dhati lhubuki, yenye umbile lililokuwa zuri. Yaani ukiangalia mbingu hakuna mlima, hakuna bonde, hakuna mpasuko, hakuna nini. Lakini vile vile amezipamba kwa nyota, kwa mwezi, kwa jua. Basi na hivyo vyote mnaviona kwa macho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa sababu gani? Anaapa kwa sababu maneno ya makafiri na mushirikina wa Makka wanayoyazungumza juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni la fi qawlin mukhtalifin, ni maneno ambayo yanapishana, yenye kuikhtilafiana. Inakosekana uchukue jambo gani Katika yale wanayomvurumishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba yeye ni kadhabu, yeye ni mrongo. Wengine wanakhtilafiana, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama la majnunun, kwenda ni mwehu, ni mwenda wazimu. Wengine wanasema hapana, Muhammad sallallahu alaihi wasallam innahu sahirun, kwamba yeye ni mchawi. Sasa tuchukue lipi? Mbona mnakhtilafiana kwa mtu huyu, sifa mnazombandikiza bandikiza? Sasa tuchukue lipi? Wepi wa kweli, wanaosema yeye ni mchawi au wanaosema yeye ni mrongo au wanasema yeye ni mwenda wazimu? Tuchukue lipi? Ndio maana wanasema Waswahili kwamba akutukanaye hakuchagulii nini tusi, kila tusi atalileta tu. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimvurumishia maneno ya namna hiyo, kwa maana mengine Mwenyezi Mungu anamjibia maskini. Mtume Muhammad alikuwa hawezi kujibu kwamba mimi si mrongo, mimi si sahiru, mimi si majinuni, mimi si hivi. Yeye wakisema ahlan wa sahlan, yeye anajua kazi anayoifanya, lakini yule anayemfanyia kazi, yule aliyemtuma kazi hiyo, ndiye anayemjibia kumtakasa. Mmesikia mara pengine kwamba kadiri walivyokuwa wakimjibia, anasema wama swahibukum bimajnuni, wama swahibukum bimajnuni. Mwenyezi Mungu anamjibia tu, yeye ashughuliki na kujibu, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe anamjibia mtume wake. Na hii ni katika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wengine waliotangulia walikuwa wanajibu wao wenyewe, wanajitakasa wao wenyewe. Ukisoma habari ya Nuhu, ukisoma habari ya mitume wote, alikuwa anasema wama ana, sikuwa mimi kadha wa kadha, kwa lile walilomtukia. Lakini mtume Mwenyezi Mungu anasema wama swahibukum bimajnuni. Na aya nyingine, mara nyingine anamwambia yeye sio kahini wala majnuni na kadhalika. Hii nayo wanaileta wanaozungumzia juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba moja ya fadhila za mtume kwa mitume wengine, fa idha salaka ibadi anni fa inni gharibun mujibu, si ndio? Wanamuuliza mtume, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anajibu, yasalunaka anir ruh qulir ruh. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anamjibia mambo mengi sana. Hiyo wanaileta katika fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema watu hawa kuhitilafiana kwao ni kwa sababu gani? Wanatafuta kuwabadilisha watu, lakini hilo haliwezekani. Kwa nini? Yufaku anhu, anaachiwa kupotea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man ufika, yule ambaye Mwenyezi Mungu alishamhukumia kufanya nini? Kupotea. Kwa hiyo tulielewe hilo. Wanaotafuta unayewaona kwamba wanamvurumishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo wanayoyasema, Basi hayawezi kumpoteza yeyote ila yule ambaye Mwenyezi Mungu alishaamua apotee. Ilikuwa ni taratibu za watu wa Makka, kila wanapoona msimu wa Makka wa hija umefika, kwa sababu kabla hija imekuwepo hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanakuja pale, lakini wanapeleka watu katika zile barabara za kuingia Makka, kwamba hapa jamani, kuna mtu ameiuka hapa, Muhammad ana afya ya akili, kwa hiyo akiwaambia maneno msiyasikilize, kwa sababu yeye ni mwehu, ni mwenda wazimu na nini na nini. Lakini watu walikuwa wanakataa, wanasema sisi tutamsikiliza, na wakishamsikiliza wanasema yeye si mwenda wazimu, maneno anayoyasema ni ya kweli. Watu wanasilimu. Ndio unaona hata yeye kuja kuhamia Madina, watu wa Madina walikuwa tayari wameishaamini, na wengine walikuwa wakimfuata hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wewe huwezi kumuongoza ambaye Mwenyezi Mungu amemwachia kupotea, kama tunavyosoma katika Qur'ani kwamba waman yudlilillahu fama lahu min hadi, tena waman yahdillahu fama lahu min mudhilli. Aya zote mbili. Kwa hiyo yufaku anhu man ufika, kwa hiyo atageuzwa kutoka kwa Mtume Muhammad, kutomfahamu Mtume Muhammad, yule ambaye tayari Mwenyezi Mungu amemuhukumia kupotea. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, kwa sababu ya uzushi wanaoufanya hao, nini kitakachowapata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba qutila al-kharrasuna, qutila kwa maana kwamba wameangamizwa, wameangamia, wameangamizwa wakina nani? Al-kharrasuna, wazushi wanaomzushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hayo matusi au sifa wanazomsifu nazo, yani yale matusi wanayo. Kwa hiyo watu hawa wazushi hawa kutila, kwa maana ya kwamba wameangamizwa. Al-kharrasuna, wazushi. Kila yeyote atakayezua ameangamia, kazusha katika dini, kazusha katika sharia, yeye hakuna kitu kingine, atakuwa ameangamizwa. Huyo ni muangamivu, ahal uhlika au ahlaka uhlika. Na wazushi ni wale ambao wanasema maneno wasiokuwa na uhakika nayo. Yatakallamu al-insanu bidhanni walirtiyabu washak, yani mtu yeyote anayezungumza jambo ambalo hana uhakika nalo, ana mashaka nalo, huyo ni mtu ambaye ni kharras. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaita wale waliokuwa wakimwambia mtume yale ambao wanakhtilafiana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni wazushi, kwamba wameangamia au wataangamizwa au wamelaaniwa. Maana kutila wakati mwingine inakuja kwa laana, Lakini walio wengi wanasema wameangamizwa au wameangamizwa wale wanaozua. Ni watu gani hao? Wanasema alladhina, ni wale watu ambao hum fi, ambao wamo fi ghamratin, wametopea katika kughafilika, au ghamratin ayo watu waliozama, waliobobea katika ujinga. Ayo fi ghamratin min aljahli, waliotopea katika ujinga, yani hao ndio watu maana hawataki kufahamu, hata wakifahamishwa hawataki kufahamu na hawafahamu. Hao ni watu waliobobea fi ghamarati, katika ujinga wa hali ya juu. Lakini sahuna, ambao wameghafilika, alghafilun, hawabadiliki, hawakubali yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ala rusulihi alayhi salatu wassalam. Tumeelewa? Ghamrati ni watu waliobobea katika ujinga, sahuna walioghafilika, mughafala, wameghafilika na haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kutuambia miongoni mwa ujinga wao na ughafilifu wao ni nini? Nini kitatujulisha kwamba hawa ni waghafilifu na hawa ni watu wajinga? Mwenyezi Mungu anatutajia alama itakayotufahamisha ni ipi? Yasaluna, wao ukiwaambia mambo ya kiyama, wao yasaluna, wanauliza ayana yaumuddin, hiyo mnayosema wa inna dina lawaqi. Haya, hiyo siku wanaiulizia, hiyo siku mnayoisema, hiyo siku ya malipwa itakuwapo muda gani? Lini? Tarehe ngapi? Mwaka gani? Na mnatuambia mambo bure bure, la waqi la waqi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kinachokujulisha ujinga wao na upumbavu wao ni kule kuulizia ayana yaumuddini, kuulizia nyakati za kutukia hicho kili siku ya malipwa itakuwapo lini. Sasa Mwenyezi Mungu anasema suali hili si suali la kutaka kufahamu, isipokuwa ni suala la istibuadhi, yani kulifanya hili jambo yani halipo, kama hata kama litakuwepo litakuwepo huko, hawataki kuliona kama ni kitu ambacho kipo. Yani mtu anakuuliza kwa jambo. Kuna watu wana maswali ya namna hiyo, yasalunaka, tena wa inkar, hawaulizi tu kwa sababu ya kuliona ni jambo ambalo haliwezekani na jambo la mbali sana, lakini vile vile na kwa ajili ya kubishia jambo hilo, wanakuwa wabishi. Ni kama kuuliza kwa kimzaha tu. Unajua mtu anaweza kakuuliza swali la kimzaha mzaha tu. Wewe unatuambia hiyo siku itakuwepo. Hebu tuambie itakuwepo lini? Muda gani? Tarehe gani? Siku gani? Mwaka gani? Anaweza mtu akakuuliza hivyo vitu vya istihza. Sasa hawa watu walikuwa wana maswali ya namna hiyo, Tulikuwa tunaangalia katika Qur'ani kwamba wakati mwingine yasalunaka anis saati ayyana mursaha, ni ile ile, lakini hapa utaona Mwenyezi Mungu ameipanua zaidi katika suratu An-Nazi'at, fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Kiyama kitakuwepo wakati huo. Sasa huu ndio utaratibu wa Qur'an. Hapa kuna majibu, hapa hakuna majibu. Sasa watu walikuwa wana tabia hiyo ya, na sivyo tu, wakati mwingine kuuliza yasalunaka, kuna kuuliza kwa kutaka kujua na kuuliza kwa kebehi. Sasa ulizo lililoko hapa kwamba yasaluna ayyana yaumuddini ni swali la kebehi. Maana hata angewajibu wangekuwa na jambo jingine. Kwa hiyo katika Qur'ani tumeona mambo yako hivyo, lakini kuna kuuliza kwa kutaka kufahamu katika Qur'ani kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Sasa wanaouliza kwa sababu ya kujua, ya kufahamu, Mwenyezi Mungu alikuwa anawajibia pale, anajibu. Sasa ukiona lile la ambalo Mwenyezi Mungu hakujibia, basi hilo litakuwa si suala la kutaka kujibu, bali ni suala la kebehi. Kama ulivyoona Jibrilu alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Umar bin Khattab, hata Jibrilu aliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Muhammad, akhbirni anis saa, niambie kama umeshaniambia habari za imani, habari za Uislamu, basi umeniambia habari za ihsani, niambie sasa anis saa. Kwa hiyo Jibrilu hakuwa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kebehi au kwa kutaka kujua, ila alikuwa akiuliza ili kufanya hawa maswahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kufanya nini? Waweze kufahamu dini yao. Ndio maana Mtume akamwambia kwamba mal mas'ulu anha bi'alama minas-saili. Na Mtume naye akamjibu naye kielimu hivyo kwamba wewe unaniuliza kiyama, wewe ndio malaika. Sasa unaniuliza mimi mtu wa kawaida niweze kujua matasaa ani saa ni nini? Ndio akamwambia muulizwa hakuwa muulizwa ni mwenye kujua hiyo saa kuliko muulizaji. Maana inaonekana kama ingekuwa saa inajulikana, basi huyu muulizaji angekuwa anaijua zaidi kuliko anayeulizwa, kwa sababu wewe ni malaika, mi ni mtu, na we malaika uko karibu majambo hayo ya saa yaliko, we ndio unamjua Israeli. Tumeelewa jamani kwamba maswali ya aina yana aina ngapi? Mbili. Kuna maswali ya kebehi na maswali ya kutaka kufahamu. Sasa katika Qur'ani kama waliuliza katika maswali yanayohusiana katika mambo ya sharia ya dini, basi Mwenyezi Mungu alikuwa akijibu. Utasikia Mwenyezi Mungu anamwambia kul, au anajibu kama tunavyosikia yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anir ruhi, yasalunaka ani anil hedhi, yasalunaka kadha wa kadha. Walikuwa wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa wametulia katika mji wa Madina. Kwa hiyo walikuwa wakiulizia juu ya kufahamu dini yao. Sasa hawa makafiri na mshirikina kuuliza kwao ayana yaumaddini, yani mata huwa istibuada. Kwa hiyo ndio unaona mwanzo wa sura kule katika surat Qaf alisema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajibun aidha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'idu. Unaona, kwa hiyo kuuliza kwao ni istibad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaendelea kutufahamisha hiyo siku ya malipwa wataijuaje watu hawa? Akasema Mwenyezi Mungu, yauma, waambie kwamba hiyo siku mnayoiulizia ni ile siku ambayo hum, hao mushirikina na makafiri, ala nari, watakuwa motoni, yufutanuna, wanaadhibiwa kwa moto. Watakapokuwa wanaungua ndio watajua kwamba siku hiyo ya kiyama imefanya nini? Imefika. Wewe usiwaambie, hapana, wao wataijua tu. Siku hiyo ni siku ambayo watakuwa motoni wakifanya nini? Wakiungua au wakiunguzwa na moto, ndio watajua. Maana siku hiyo ndio watakuwa wanafanyia na wao watawafanyia kebei. Siku na ambayo Mwenyezi Mungu yastahzi'u bihim, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafanyia kebei, anawauliza, waambie hao watu, afasihirun hadha am antum la tubsirun. Jamani, mnaungua mnapiga makelele, je, huu si ndio moto mliokuwa mkiambiwa? Hamuoni? Ama antum la tubsiruna, au hamuoni? Afasihirun hadha, hivi huu ni mazingaombwe? Am antum la tubsirun, am ninyi hamfanyi nini? Sasa hiyo siku ndio watafahamu kwamba hiyo ndiyo siku ya yaumuddini, ndiyo siku ya malipo. Sasa wanajibiwa kwa kitendo, siku ambayo hao mushirikina na makafiri watakuwa motoni ukiwaunguza, basi siku hiyo ndiyo siku ya malipo, kwa maana ndio watakuwa wamelipwa matendo yao waliyotenda hapa duniani. Allahu akbar. Wewe mtu kuja kuulizwa kwamba afasihirun hadha am antum la tubsiruna, wataambiwa islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaikum. Watafanyiwa kebei, basi ungueni, endeleeni kuungua, lakini vumilieni, vumilieni, au la tasbiru, ama msivumilie, sawaun alaikum, yote hayo kwenu ni sawasawa, hakuna kitakachogeuza jambo kwamba mkivumilia basi baadaye mna kazi kuungua kutaendelea, kama tunavyosema kwamba kazi iendelee, basi kuungua kutakuwa kunaendelea. Yaani kusubiri na kutosubiri kwenu yote ni sawa. Innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, hakika si vinginevyo, tujizauna, mnalipwa ma kwa yale ambayo kuntum ta'maluna, mliokuwa mkiyatenda hayo, mkimkebei Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ndiyo siku ya Kiyama. Tena waambiwe dhuku, Allah, dhuku, onjeni fitinatakum, hiyo adhabu ya kuungua hiyo, dhuku fitinatakum. Kwa hiyo siku watakapokuwa wakiungua motoni, wanaambiwa dhuku fitinatakum, onjeni basi huko kuungua kwenu. Hadha, kuungua huku, alladhi, ndiko ambao kuntum bihi tastajiluna, ndiyo mliokuwa mkiuhamasisha. Yani unajua kuhamasisha siku hizi kuhamasisha, yani pale kuhimizana, mliokuwa mkihimiza himiza, basi tuletee adhabu, basi leta huo moto, inafika lini? Nauliza inafika lini? Sasa hadha, sasa mumo katika moto mnaungua na mnaambiwa dhuku fitinatakum, onjeni huko kuungua kwenu. Hadha, huko kuungua, alladhi kuntum bihi tastajiluna, yani hii ndiyo siku ambayo ninyi mlikuwa mkihimiza himiza, matasaa matasaa, kiama kinafika lini? Kiama kinafika lini? Basi sasa, au malipo ni ya lini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejibu. Kwa hiyo hao kharasuna maishio yao ni hapo, watakuwa motoni. Yani siku watakapokuwa motoni, ndio ukweli utokao kwako, tumekataa. Fa amtir alaina, basi tunyesheleze sisi hapa duniani, hijaratan minas samai, usituletee mvua, tuteremshie hijarata minas samai, mawe kutoka mawinguni. Usilete mvua hii, mvua ni kitu cha kawaida, leta mvua ya mawe. Au itina biadhabin alimin, au tuletee adhabu iliyokuwa kali. Walifika kumwambia maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana yahimiza himiza. Ndiyo maana hiyo siku ikifika kwamba dhuqu fitinatakum hadha alladhi kuntum bihi tastajilun, haya ndiyo malipo mliokuwa mkihimiza himiza na adhabu na nini, sasa yamefika, basi ungweni. Afasihirun hadha am antum la tubsiruna islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaikum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawafanyia naye maskhara kama hayo. Hapo tumefunga busati la waovu kharasuna, mwisho wao ni huo. Tunaelewana jamani?
Naam.
Sasa kama kawaida ya Qur'ani, kama tulivyosema, ikizungumzia upande mmoja itazungumzia na upande wa pili. Kwa kuwa imetangulia kutuambia kharasuna na mwisho wao ni kuonja, watakuwa katika moto wa Jahannam wakiunguzwa, na tukaambiwa hayo yote walioambiwa. Sasa lakini kuna aya moja hapa nzuri ya kuweza kuelewa kwamba siku hiyo wakiwa wanaungua watakuwa wana maneno watakayoyasema, na haya tunayapata katika Suratul An'am aya ya 27. Ni maneno mazuri ya kujibia watu hao.
Wakiwa motoni wakiungua, watasema ya laitana, oh, majuto yetu, nuraddu. Naona nuraddu. Sasa wanatamani kwamba kama pangekuwapo uwezekano tukarejeshwa duniani, wala nukadhiba biayati rabbina, kama kuna kuwako kurejeshwa duniani na tusimkadhibishe tena Mola wetu, wanakuna, na tukawa minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Hiyo siku watatamani kwamba laiti wangepata fursa ya kurudi duniani, na wakirudi duniani hawatakadhibisha tena aya za Mwenyezi Mungu, na vile vile wanajisema wanakuna minal mu'minina, na tukawa miongoni mwa waumini. Hayo ni majuto, hayo ni majuto. Kama tulivyomsoma yule bakhili, umauti unapomfikia anasemaje? Rabbana rabbi laula akhartani. Kuna watu waovu na watu wema, kwamba sasa kumbe wao ni waovu, kama wanavyosema kwamba lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sairi. Yatakuwa hayo majuto ni mjukuu, hayatowafaa lolote. Sasa wanatamani kurudi duniani, hawatakadhibisha tena. Tena wanakumbuka kwamba kumbe tulikuwa tunakadhibisha. Na hii ni kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu anajua. Qur'ani inatuambia kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mwanadamu, anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwanadamu amemuumba mtu na akamfahamisha fujuraha, fujo zake, sio anazijua mtu kama ngoja nifanye fujo, wa taqwaha, na anajua takwa. Sio kwamba hakuna mtu asiyejua takwa, wala hakuna mahala ambapo kuna skuli inafundisha matusi, inafundisha kiburi, inafundisha nini. Hapana, kila mmoja anajua anapoamua kwamba ngoja nimtukane, anajua atakutukana tusi gani ambalo litakuja kuathiri, au ngoja nimfanyie watu kitu kizuri, anajua mtu kitu kizuri anakijua, kwa sababu hakuna anayeridhika anapotukanwa, anapoziniwa, anapopigwa, hakuna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hiyo mwanadamu anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Muhammad, faman shaa falyu'minu wa man shaa falyakfur, sababu anajua. Kwa hiyo ndiyo maana wakishafika motoni, au yule bakhili wakati roho inatoka, ndipo anasema Mwenyezi Mungu, nipe muda nitoe sadaka na mimi niwe miongoni mwa swalihina. Hakuna atakayemwambia kwamba waliotoa ndio swalihina, yeye mwenyewe anajua kwamba wale ni swalihina. Kama huyu anavyojua kwamba Mola wetu, tutakaporudishwa huko duniani hatutakadhibisha. Ala, kumbe na hapa mnakadhibisha, mnajua kwamba mnakadhibisha. Huyu ndiye mwanadamu. Ndio namuona baadaye anakuja kutaka radhi, nakuja kuomba unisamehe, sikukusudia kukuudhi. Ulikusudia kufanya nini ulipokuwa unanitukana? Si ulikusudia, ulinuia na waitul kumtukana huyu. Ulinuia.
Kwa sababu ulikuwa unataka kunighadhibisha na kunivunjia heshima. Unaelewa jamani? Sasa kanuni ya Qur'ani inakwenda kwamba Qur'ani mathania imeshatuambia watu wa motoni kharasuna. Je, kinyume cha kharasuna ni watu gani? Tuendelee na aya ya 15. Tunaendelea na aya ya 15 kutuambia wale wasiokuwa kharasuna ni wepi? Mwenyezi Mungu, Qur'ani inatuambia kwamba innal muttaqina, unaona inavyoleta innal muttaqina, hakika ya wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, hakika ya wale waliomcha Mwenyezi Mungu duniani, fi jannati, nao watakuwa katika mabustani, watakuwa katika. Hapa Mwenyezi Mungu ameleta kwa jamu fi jannati. Sasa tuseme kwamba watakuwa katika majanna, maana hapa ameleta janna. Kuna janna wakati mwingine inakuja kwa umoja, fi jannati. Sasa hapa inakuja fi jannatin kuonyesha kwamba janna si ya aina moja, zitakuwepo janna za jannati, janna nyingi, yani yale mabustani, yani janna ni nyingi za aina mbali mbali. Maana unaweza ukauliza kwa nini hapa Mwenyezi Mungu anasema fi jannati, watakuwa katika mabustani. Mabustani, katika mabustani, katika pepo. Sasa ukisoma aya hii ukitaka kujua kwamba si moja, zina sampuli kama nne kwa mujibu wa Qur'ani, unakwenda katika suratu Al-Waqi'a, katika suratu Rahman. Katika suratu Rahman aya ya 40 na katika aya ya 44, 46, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa min dunihima jannatani, anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatani, si ndio? Aya ya 46. Lakini ukienda 62 anasema wa min dunihima jannatani, unaziona? Kwa hiyo inaonekana kwamba janna haina sampuli moja, zitakuwa ziko janna lakini zina daraja mbali mbali mbali. Na hapa unaona Mwenyezi Mungu kila sehemu alikuwa anazungumza vilivyoko. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muttafaqun alaihi, na Mtume anasema waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jannatani min dhahabi aniyatuhuma wa ma fihima, kuna pepo ambayo ni ya dhahabu. Jannatani, pepo mbili, yani pepo mbili, min dhahabin, za dhahabu, vyombo vyake ni vya dhahabu na vyote vilivyomo humo ni vya dhahabu. Wa jannatani, na pepo nyingine mbili, min fidda, ya fedha, aniyatuhuma wa ma fihima, vyote vilivyomo mle ni fedha na vyombo vyote vilivyotengenezwa kwa fedha. Hata mtaona katika mashindano tunayoshindana kwenye Olympic au mashindano yoyote, Kuna wanaopata nishani ya dhahabu na wanaopata nishani ya nini? Ya fedha. Kwa hiyo utaona kwamba dhahabu ni bora kuliko fedha. Kwa hiyo na pepo itakuwa hivyo, vyombo pepo yeye vitu vyake ni vya dhahabu na kila kitu, lakini na hii ni ya fedha, lakini mko peponi. Na tukisoma katika Surat Muhammad aya ya 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametaja arba'ata anwa'in, aina nne za vilivyomo katika hayo mapepo. Kwanza akasema anharu min ma'in ghairi asini wa anharu min labani lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhati lisharibina wa anharu min asali musaffa. Ni sifa ngapi? Nne. Kuna ya maji yasiyochafuka, kuna maziwa yasiyo taghayyar utamu wake, hayana ukakasi, na kuna mito ambayo itakuwa na majuisi ya aina mbalimbali za juisi, ladhati lisharibina, ambazo ni tamu kwa wanywaji, lakini wa anharu, na mito min asali, ya asali muswafa. Kwa hiyo katika pepo nayo ziko hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hakika waliomcha Mwenyezi Mungu, hakika waliomcha Mwenyezi Mungu, yani muttaqina. Tukisoma hizo tunasema Allahumma ja'alna fi, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu wa pepo ambao watakuwa fi jannati, watakuwa katika pepo, katika maana jannati ni jamu, katika pepo mbalimbali. Maana tukisema kwenye mapepo kuileta kuitafsiri kwa Kiswahili kama pepo, mapepo, pepo moja, jamu ni mapepo? Hapana. Katika mabustani, tena mabustani sio ya miti hii mkavukavu, wa uyuni, na mito, chemchemi mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anatafsiri hizo uyuni katika hiyo Suratu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, hapa unaona Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Imesema maneno ikasema katika aya ya 54 katika surati Al-Qamar, surati Al-Qamar, mwisho wa suratu Al-Qamar amesema innal muttaqina fi jannatin, fi jannati wa nahari. Sawa, maana aliposema kwamba innal mujrimina fi dhalalin wa su'ri, akasema innal muttaqina fi jannati wa nahari. Umeona hapa anatuambia kwamba innal muttaqina fi jannati wa uyuni, huku anasema innal muttaqina fi jannati wa nahari. Yote ni yanakwenda pale. Sasa wanafanya nini wakiwa peponi? Watakuwa wanafanya nini? Katika aya ya 16 anasema akhidhina, watakuwa wanapokea ma yale ambayo atahum rabbuhum, ambayo ameahidi kuwapa Mola wao, ndio nao watakuwa wanapokea ujira huo. Innahum, Sikilizeni, hawako peponi hivi hivi kwa sababu wao waliamini tu kwa ulimi na nini wakakaa hapo tu. Hapana, kanu, walikuwa kabla dhalika, kabla ya kuingia peponi, muhsinina, walikuwa ni watu waliokuwa wakitenda mema. Kupokea zile zawadi, sasa wanapokea nishani zao. Si kwamba wanapokea hivi hivi bwana, hapana. Walikuwa ni muhsinina, walikuwa ni watu wanaotenda mema. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni wanaotenda mema. Walikuwa wanafunga, walikuwa wanaswali, walikuwa wanakaa muda wa saa moja kusikiliza maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanatoa sadaka, walikuwa wanajenga majengo, walikuwa muhsinina, wanasema wanafanya, wanatenda matendo mema. Kwa hiyo hizi zawadi au nishani wanazozipokea siku hiyo wakiwa katika jannati ni kwa sababu ya kuwa walikuwa wakipokea anayo maatwahumu min naimi, wanapokea zawadi, wanapokea nini kama mnavyoona watoto wamehitimu nani, au siku ya ndoa watu wanawapa zawadi, bibi na bwana harusi wanapokea zawadi. Mnaona watu wanawapa fedha, wanawapa nguo, wanawapa vitu gani, wengine wanawapa magari, wanawapa mashamba, kadiri watu kwa kadiri ya uweza wao, kwa sababu kufikia suala hilo la kufunga ndoa bwana ni hatua kubwa. Watu wanawapa zawadi, mashuleni wanapata zawadi, wakiwa kwenye mashindano wanapata zawadi, wanapata kombe. Sasa na hawa watakuwa katika pepo wakipokea anayowapa Mola wao mlezi. Kwa sababu gani? Innahum, kwa sababu wao kanu, walikuwa kabla dhalika, kabla ya kuwa kuingia humo peponi, muhsinin. Mwenyezi Mungu atufanye tuwe miongoni mwa wanaofanya ihsani, yani fi dunya muhsinin qaimina bi ta'ati llah ala wajhi alladhi yardahu Allahu azza wa jalla, azza wa Allah, tena ala alwajhi alladhi yardahu Allahu azza wa jalla. Sio kwamba wanatii tu, wanatenda mema tu, hapana, kwa njia ambayo inamridhisha nani? Mwenyezi Mungu ameridhika nayo. Kwa hiyo wanakuwa radhiyatan mardhiyatan. Kwa hiyo ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema akimjibu Jibril alipomuuliza akhbirni anil ihsan, niambie juu ya ihsani ni nini, ili uwe miongoni mwa muhsinina unatakiwa uwe na sifa gani? Mtume amesema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sasa hao ndio muhsinina, yani wanafanya jambo, wanafanya ibada kana kwamba wanamuona Mwenyezi Mungu aliyewaamrisha kufanya hivyo. Sasa wa illam takun tara fa illam takun tarahu, na basi kama hamuoni Mwenyezi Mungu kwa macho yake, anafahamu katika akili zake na wakati wa utendaji wa jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo unaangaliwa, utalifanya uzuri zaidi kuliko kufanya jambo ambalo hakuna anayekuangalia. Sasa watu hawa sifa yao ya kwanza walikuwa ni muhsinina. Haya, katika muhsinina hiyo Walikuwa wanafanya nini? Ngoja tuangalie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia al-ihsanu fi muamalati al-khalq. Kuna moja ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna ihsani katika kuamiliana na viumbe wa Mwenyezi Mungu, nako kunahitaji ihsani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo vile vile ni sahihun, akhrajahu Muslimu wa Nasai wa Abu Daud, anasema Mtume, man ahabba ayuzahazaha anin nari wa yudkhala aljannata faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Hii ni hadithi inayotufahamisha juu ya kuamiliana na viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuifanyia ihsani katika muamalati unapoamiliana. Sio kwamba wewe ufanye, ukifanya ile ibada, kwa mfano unasali, unafanya mambo ya ibadati kwa Allah ndiyo ufanye uzuri, lakini unaporejea huku kwa watu au kwa viumbe wenzako unaamiliana navyo kwa kinyume na ulivyokuwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio unaona hata Mwenyezi Mungu katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengine, Mwenyezi Mungu mama mmoja alimweka motoni kwa sababu ya kumfungia paka, kumnyima chakula mpaka akafa. Lakini Mwenyezi Mungu alimuingiza peponi kahaba, malaya, mlevi, lakini kwa kumnywesha mbwa maji aliyekuwa amekabiliwa na kiu, lakini hawezi kuingia kwenye dimbwi la maji kutoa maji na ana chombo cha basi. Lakini huyu jambazi mlevi, kwa kutoa tu kumfanyia hisani mbwa, akaingia wapi? Akaingia peponi. Unaona, hiyo ndio tunasema miamala katika kuamiliana. Ndio unaona tunasema katika aya nyingine anasema wale watu gani? Wayutimuna tuama ala hubbihi miskina wa yatima wa nini wa asira, tunawalisha chakula. Kwa hiyo hiyo ni miamala. Sasa ndio unaona hata kwenye zakatul fitri tunasema umpe mtu zakatul fitri kile kitu chakula ambacho na wewe ukipewa utakipokea kwa mikono miwili kwa kufumbua macho, si kwamba utakipokea kwa kufumba macho. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayekuwa anapenda aepushwe na kuingizwa motoni na aingizwe peponi, basi umauti wake umfikie wa huwa yu'minu billahi wal yaumil akhir. Mwenyezi Mungu atujalie kufa kwetu, kifo chetu kitukute tunaamini Mwenyezi Mungu na tunaamini siku ya awafanyie watu ma yale ambayo yuhibbu an yu'ta ilayhi, anayopaswa kufanya nini? Kufanyiwa. Uwatendee wenzio yale unayotaka utendewe. Kama wewe huyataki, usiwatendee ndugu zako. Nani anataka kuziniwa na binti wake au mkeo? Kama hutaki na wewe uziniwe, basi usizinie na wewe watu wengine. Kwa hiyo wewe utakuja kuingia katika pepo. Tutakuja watu wema walikuwa wanafanya nini kabla ya kuingia peponi?